Basi kwa episode ya 20 jamani, namba za simu ziko pale kwa ajili ya kupata huduma, lakini ukinitafuta mimi mwenyewe DJ, kama utakwama kupata movie mahali kokote, utanipigia simu 0678 095 458. Lakini namba za YouTube, jina la YouTube unaandika Mafia Empire, alafu namba pia za WhatsApp unaweza kuingia 0764 810 401, au sio, unapata huduma safi kabisa. Lakini kumbuka ni episode ya 20, unaona eh? Mambo ni mazuri kabisa pamoja na Mafia Empire. Nimesema niko na kijana wangu pia wanamuita Mgusi. Huyu ni Mgusi Studio ambaye anapatikana pande za pale Chekereni, basi karibu kabisa na mashine ya kukamua mafuta ya alizeti. Huduma zetu pia ziko pale. Kule Dodoma basi tunapatikana maili 2 pale, basi kwa mchumia juani pale, mradi salama kwa kijana Ali, basi wanamuita Ali Studio kama ilivyokuwa kawaida. Lakini Kisangara pale tunapatikana moja kwa moja, kijana wangu ukweli kabisa wanamuita Jack Studio, karibu kabisa na sokoni, mkabala kabisa na nyumba ya Uzu hapo Kisangara, wilaya ya Mwanga. Leo tambue pia tuko na mkale wangu ukweli kabisa namuita Musa Studio. Musa Studio anapatikana moja kwa moja pande za Same stendi pale. Basi ulizia Musa Studio utakuwa umefika, unapata huduma zetu pia bomba kabisa. Hakuna shaka tutapiga bao, lakini usisahau kwamba tunapatikana pia maeneo ya Pasua katika studio fulani hivi wanaita Sam Studio. Basi ni maeneo ya Posta hapo Pasua. Unaona mambo hayo. Kwenye barabara kuelekea moja kwa moja hapo hospitalini hapo kwa pembeni kidogo hapo barabarani kwenye barabara ya lami hapo. Kipisi ya lami hapo. Basi moja kwa moja utakuwa umefika
And I never felt
kwa mkali huyo hapo, unapata huduma zetu bomba kabisa. Big up sana chali yangu ukweli kabisa Sam. Basi tuko pamoja sana. Namba 20 hapa, karibu sana. Unaona eh? Basi da 20 hapa.
늦었습니다.
아이고, 마상무 기다리다 그냥 목 빠지는 줄 알았어.
Angalia jinsi walivyombembeleza maskini Mungu. Mpaka dakika ya mwisho akawa wamekubali. Wameandaa dawa ambazo wanasema itamvuruga akili, inakawa ikichaa. Lakini kwamba kama mambo kwake ikiwa mbaya, hawataki ushahidi, watamchukua watampeleka kuzimu kwa underground huko mahali ambako labda wao wenyewe wanakotoka. Unaona mambo hayo?
그래, 누가 잠자기 전에 커피를 마셔.
아이, 저기, 그러면은 보이차는 어때? 그 중국 서태후님께서 마시던 보이차.
Walitaja kila aina ya chai ambayo hata Wachina wanatumiaga. Unaona eh? Lakini bado wakakataa. Binti alishawasikia kwamba kitu ambacho anataka kumfanyia ni kibaya. Lakini sasa kwa sababu ameshampiga mabusu na bado wako kwenye mahusiano ya siri, binti hataki iwe hivyo, maana nguvu zake bado hajaziona. Akiwa anajua kwamba labda busu alipigwa moja, labda anapigwa mabusu kadhaa, ndio kila kitu kinakuwa kikosa. Lakini ile rose tint kifuani kwa binti tayari kabisa imesharudi. Sema binti hajaiona ile ule siku ile chali aliiona akanyamaza na bado alifanyia ile swala upelelezi. Unaona binti anasema mimi nitakwenda na wewe. Binti anataka kumnusuru.
좀 오지.
Lakini mara kidogo jamaa akamwambia njoo chumbani kwangu dakika moja.
청소가 덜 된 곳이 있어서 그래.
그럴 리가
Maana kuna sehemu ambako hujafanya usafi, ndio kitu kilichokuwa kimenileta hapa. Naona nilikuambia kwamba ufanye usafi vizuri, hebu njoo sehemu ambako unaachaga ufanye usafi, kuja hapa. Basi ikabidi kwanza watulie. Akaona binti akamwambia nenda kajaribu, labda kabla hatujamwekea hiyo dawa inaonekana kwamba tayari inafanya kazi kwa mbali.
덜 됐다고.
Wapi wanasema kwamba sijafanya usafi?
미안해. 갑자기 일이 생겨서 좀 늦었어.
Anaambia samahani, imechelewa.
시작해봐.
Basi nataka tuanze.
진짜?
Ina maana kwamba kupata meseji zangu?
근데 그게 뭐예요?
Sasa hiyo aliko akiandikiwa message, sio masharti, sijui nini, vyote hivyo ni vitu ambavyo anatakiwa kufanyaje? Aviseme hapa
소지가 있었다면 미안하군. 하지만 이것저것 알아가는 과정 생략하고 당신하고 나 이렇게 됐으니 필요한 절차라고 생각했어.
이제까지 연애 이런 식으로 했어요?
데이터 숙지하고 만나는 게 이상한가? 난 경제적이라고 생각하는데.
어느 정도 덜 떨어졌다고 예상은 했는데 이 정도일 줄이야.
덜 떨어져. 누가? 내가?
그래서 어른들 말을 들어야 해. 할머니들 말이 틀린 게 하나 없다니까.
무슨 뜻이지?
인간들은 오감이 떨어져서 상대를 알아보는데 데이터가 필요하댔거든요. 그래서 이것저것
kwamba eti kwenye mapenzi atumie kusoma data, ndio alisoma data ndio akajua, ndio maana akamtumia.
Anaambia ndio maana bibi yake anasema kwamba binadamu wao mawazo yao ni finyu. Ndio maana kila kitu lazima wasome data sijui nini, akili zao hazisensi, hawezi kupata, hawezi kugundua kitu wao kama wao.
있었거든.
Mpaka asome kwenye makompyuta, mtu aingie internet aulize jambo fulani. Yaani hakuna mtu anaweza kujiongeza, au siwe? Wategemea mawazo ya kila mtu. Sasa kuchungulia kwamba watu muda wote wanataka wafanye kitu gani?
내 말은
Dada anataka busu liongezwe ili biashara yake ikae iko sawa. Akamvamia kwa makusudi. Bibi zake wawili wote wakawa wameona. Unaona?
이건 무슨
Nini hiyo?
미안하다는 화해,
Basi nilikuwa nakuomba radhi. Maana anaonekana kwamba ni mgumu sana kuomba radhi.
귀엽다는 일종의
Anaambia na unakuwa mzuri sana pia unapokuwa na jealous. Kama vile alivyokuwa akimkuta na masela wengine, basi jamaa na jealous kinyama.
궁금해.
하려면
Sasa kama umefanya hivyo, unatakiwa ufanye kisawasawa. Unaona? Sio hivi hivi tu. Piga kisawasawa. Wale si wakaona basi biashara imekwisha. Wanachosubiri tu ni matokeo. Unaona? Huyu bibi yake mdogo na bibi ya Onchon. Wanaambia kwamba ni muda mrefu hajafanyaga hii mambo, akabaki tu ameegesha mdomo namna hii, maskini Mungu. Unaona? Aliburutu akaambia wacha watu wale raha. Wewe na wewe utafute mtu wako. Naye
가봐요, 손님. 이젠 알 수 있겠.
atafute wa kwake. Basi sasa hivi utapata usingizi. Isemekana kwamba ndivyo walivyokuwa wakisikika wanaongea kwamba sasa hivi watalala kwa sababu tayari tatizo limekwisha. Sasa binti anauliza swali, hivi mara ngapi natakiwa nimpige mabusu ili nguvu zangu zirudi? Mara ngapi mabusu anatakiwa kumpiga? Angalia vizuri hii picha mjomba. Wanaita the crazy love. Mabusu mangapi ili arudishe nguvu? Binti anajiuliza maswali, hapati jibu.
6시까지 SMP
Jamaa alimtumia message kwamba tukutane katika SP building by 6 hivi.
이상
Unaona kwenye mgahawa fulani hivi.
청이.
Basi asije na chakula kwa sababu ni kwamba pale kutakuwa kuna chakula kipo. Jua linachoma, linamchoma binti.
근데 태양이 왜 이렇게 뜨겁냐?
Mbona jua linachoma hivi leo? Inakuwaje? Jamaa amemwambia wakutane mahali fulani saa fulani kwenye jengo fulani, asije na vyakula, sio kampa oda, bali anatakiwa aende. Jamaa atamalizia mkutano wake alafu ndio kama hivyo.
배트맨도 있고 아이언맨도 있는데.
Wao wanasema kwamba watu watumiaga uchawi. Kuna kina Superman, Iron Man.
아니, 그 말이 아니라 제 말은, 아니 갑자기 국밥집 마녀들이 지구를 왜 지켜요?
Wanasema kwamba eti uchawi haupo.
토르, 아이언맨 지구 지킬 애들이 세고 셌는데.
Kuna Thor, kuna Iron Man. Kwamba wanasema kwamba eti hakuna uchawi. Watu kama wanatumia uchawi bwana wakati wanacheza hata filamu zao. Unaona mambo haya? Sawa. Kuna watu watengeneza supu, tena supu za kichawi. Unaona mambo haya? Jamaa anasema
우리 마녀들은 국밥을 판다니까요?
wachawi wanauza supu. Na supu inakuwa ni tamu kweli kweli.
국밥 한 그릇으로?
Lakini wachawi wanatibu watu. Unaona mambo hayo?
추천.
Hayo mawazo yapi hayo? Sasa sijui kwamba naongea na yule binti akawa anamsikia anazungumza mambo hayo. Huyu kijana ambaye sio mwingine wanamuita mtaalamu Mr. Hwang Jae-woo ambaye anampenda sana huyu binti hapa.
아이씨, 내가 먹는다 내가.
Sasa unaona mambo hayo?
예술에 짜도 모르는 것이 지족질이야. 이 털어서 별안에 들던가 해야지.
Ni kizaazaa, si mchezo. Balaa.
깜짝이야. 엄마 언제 왔어?
Sasa anauliza kwamba umekuja lini hapa? Unaona mambo hayo? Saa ngapi umekuja? Tatizo lako ni kitu gani?
이게 어떻게 된...
Mara kwa ghafla binti akawa amedondoka, yuko chini. I say, sasa inaleta balaa. Unaona?
강총!
Kancho ha.
강총, 정신 차려봐!
Hey, amka amka amka. Hey. I say, inaleta tabu. Sasa binti kadondoka ni kwamba akakata moto kabisa.
Jamaa kaamua kumwamsha kwa kumpa pumzi. Sasa da, inamaanisha kwamba hivi jinsi anavyofanya ni kama busu, lakini kwamba ndio namna gani jinsi anavyomtibu mtu. Unaona mambo haya inaleta kizaazaa. Hii ni kweli jo. Aise, ni kizaazaa balaa.
야, 좀 정신 차려보라니까. 야, 나 아직.
Hey, hey, hey.
야, 좀.
Hai kaocho. Hey.
야!
이 여자가 또 쉽네. 이번엔 뭘 잘못한 거지?
Sasa tatizo ni nini? Unaona mambo haya?
이모티콘을 넣어야 했나?
Mbona huyu binti inakuwaje? Maanake muda umeshafika kwenda kwenye mjengo kwamba binti alikuwa anatakiwa kujiandaa. Maanake mshikaji kama vile anataka kuanza kudate na huyu binti ili kumfundisha, wafundishane kuhusu masuala ya mapenzi. Lakini kumbe wakati wanapozungumza ni kwamba huyu binti maskini Mungu yuko hospitalini. Unaona mambo haya?
하나도 없더니 식은땀도 엄청 흘리고 바닥에 그대로 쓰러졌다니까요. 숨도 안 쉬고 내
Jamaa anajieleza pale hospitalini kwamba ilivyokuwa. Unaona mambo haya?
호흡이 안 돌아와요.
Pumzi yake hairudi. Akaambia pumzi yake mbona iko nomo, iko kawaida tu.
박도 정상인가요?
Alafu pia kila kitu chake kiko nomo.
혹시 있습니까?
Alikunywa pombe? Ni mnywaji wa pombe?
아, 일하다가
Akaambia kadondoka tu akiwa anatembea.
다른 병력은 없으시고요.
Vipi?
이건
Alikuwaga na maradhi au mzima? Akaambia mzima siku zote, alafu hata sio mlevi wa kunywa pombe.
그러니까
Basi nafikiri labda tu alikuwa na mawazo tu, akili tu, si unajua? Watu wanakuwa na stress. Sawa. Kawaida. Balaa.
보호자분!
Basi kama jinsi nilivyokuwa nimekujulisha kwamba namba zetu za ofisi Alois Studio kama kawaida unatumia namba zile zile ambazo nilikutaarifu siku zote kwamba ni 082 98 8 325. Unaona? Kwa wakazi wa Arusha basi upate shida kuja kuchukua mzigo wa jumla rejareja ni pale pale Jamhuri Car Wash mtaa wa Jaluo, hapo ndio tutapiga shughuli zetu kama kawaida. Movie zetu ni HD, basi unakuja unapata huduma safi kabisa. Unaweza kutembelea ofisini, basi unatumia namba hizo hapo, njoo moja kwa moja, basi utakuwa umefika. Basi hapo wakali kwanza tunasababisha vitu. Hapo kwenye episode mahali tutakapofikia, basi ukitaka mzigo wa kuendelea ni kwamba hautopata mtaani. Unaona mambo haya? Lazima upige simu uje hapa ili upakue mzigo wako uende ukawauzie na wengine pia. Movie ziko za kushato, single zote zile kali za mwaka 2019 mwezi wa 3 wa 4, zote zipo za kutosha. Sauti ya wakali kwanza, si unajua eh? Jamaa bado anababaika, bado anatafuta. Simu inaita, lakini simu iliachwa pale kwamba ni Bill Owana, yani mmiliki wa ile nyumba mahali binti ambako anakoishi. Hali imekuwa ni tete. Sasa hilo busu ambalo jamaa kama yani ile kumsaidia, si kwamba alikuwa anamsaidia kama vile kumpiga busu, lakini alikuwa anamsaidia. Sawa eh? Lakini lile ndio linafanya sasa nipate utatanishi mkubwa sana kwenye picha hii.
이걸 보시면
Yaani unaambia kwamba huyu binti ni mzima. Hata jamaa mwenyewe kwanza alikuwa anashangaa kwa sababu daktari anasema mbona huyu binti kila kitu chake kiko sawa. Lakini mbona alimcheki alikuwa hapumui akamkimbiza hospitalini.
국성 씨?
Na kwanza yeye mwenyewe anajiuliza swali. Anamuita huyu jamaa Guksashi, hapa ni hospitalini, kwamba kwa nini niko hapa? Akamchukua wakati anamsindikiza. Dana anasema kwamba daktari amesema kwamba mimi ni mzima. Manake kwamba nimepimwa hamna kitu. Kwa hiyo mimi ni mzima moja kwa moja.
아, 미안하다.
Samahani kwa sababu mpoteza muda wako siku nzima umekuwa ukipata shida kuhangaika kwa sababu yangu. Naomba radhi kwa hilo.
좀 싶어서 쓰러졌나?
Sio kwamba eti nimeanguka tu nikazimia kwa sababu nilikuwa nataka.
네?
Sio kwamba nimependa au sio kwamba nilikuwa nataka.
말도 안 하고.
Akaambia kama ni utani basi najua kabisa mtu anafanyia utani wa masiara namna hii lazima uchukie.
24.
Basi kwa wiki nzima nitakupa supu bure pale hotelini kwetu. Mwezi mmoja, miezi miwili au vipili, unisamehe, usichukie.
아, 좋아, 좋아.
Mwezi mmoja basi, au hata miezi kadhaa, basi itakuwa inaonekana kwamba ni kidogo sana, eh?
네.
Miezi miwili.
좀 그런데.
Anajaribu kumbembeleza mjomba, unaona eh?
설마 오늘 병원비 때문에 그러는 거예요?
Vipi, au umechukia kwa sababu ya gharama za pale hospitalini?
아, 난 또 뭐라고.
Alafu kuna kitu nilikuwa nafikiria, kwa hiyo usijali.
내가 벼룩에 간을 내어 먹어도
Basi hebu twende tutoke out siku moja, twende tukale maini ya inzi nini, eh? Binti anamfanyia utani. Akaambia unanifanyia utani wa mambo yako kwamba tutoke out tule maini ya inzi sijui mbu.
세계가 없는
Wewe unafikiri kwa mimi ni nani kwako? Nimekuwa kama mbwa nakufuata miaka yote hiyo. Alafu najidai kama vile unikumbuki. Kuanzia tangu kipindi ile tunasoma chekechea, au umenisahau? Wewe Gusam.
여기야.
Mimi sio Gusam, niite Hawaja huku.
정의초등학교 2학년 3반.
Kutoka Jana Elementary School tumesoma wote. Uwanja huku. Umenisahau?
아, 돌탱이.
Huyu mshenzi kabisa huyu.
지금이야 뭐.
Manake kwamba yani akili yako iko slow kweli kweli. Kwamba walisoma wote alafu binti anamuita jina jingine na huyu jamaa jina lake ndio hilo hilo anamrekebisha binti.
쏘라.
Alafu ni kwamba muda wote mimi nimekaa nikikusubiri, kumbe subira huaga ivuti hata heri jamani. Sasa kwa nini nilikuwa nakusubiri muda wote?
총.
Kaonchon, nisikilize vizuri.
똑똑히. 나 너 좋아해.
Nakupenda. Jamaa anamwambia kwamba nampenda.
그러니까 너도
Na wewe jaribu kunipenda basi. Nakuomba sana, jaribu kunipenda.
괜찮은 놈이야.
Mimi sasa hivi ni wa kiume mkubwa. Maanake nafikiri kwamba sitokufanya ujute na kuhakikishia na kupa guarantee. Nipende na mimi nikupende tafadhali. Binti akakaa kwa mawazo sana. Lakini kumbuka binti akiwa pale hospitalini kuna mambo alikuwa na mwanga mkali ulikuwa ukimuingia binti mpaka akaamka. Maanake kwamba ndio nguvu zake zimerudi au ama ni baada ya kugusanisha mdomo wake na mdomo wa huyu jamaa hapa, la si ule mdomo wa ule jamaa mwingine alikuwa anapiga mabusu, au siku ile ile kengele ilikuwa anagonga kwa sababu jamaa alikuwa yuko karibu. Hayo ni maswala ya kujiuliza kwamba yupi ambaye ni destiny man au ni mtu wa hatima ya binti ya maisha yake. Je, nguvu zake zimerudi? Tusibaki sintojua, kwa sababu kuna episode ambayo inafuata 21. Hiyo ni Crazy Love sehemu ya 20. Sauti ya mkali mtaalamu DJM ni kutoka Alois Studio Production kama kawaida. Namba zetu hizi hapa. Pia ukitaka kupelekewa movie mahali kama una studio, ukipiga namba hizi hapa inakuwa pia ni rahisi zaidi. Unaona mambo haya? Au unataka kupata linki, ukipiga pia namba hizi hapa, basi mzigo pia umepata. Unaona mambo haya? Lakini usisahau kusubscribe pale kwenye channel yetu YouTube pale ili kupata pia maelezo zaidi. Unaandika The Mafia Empire. Huduma ni safi kabisa kila siku na kila wakati, au sio? Hakuna shaka kwa wiki hapa tutafunga episodi hapa ya 20. Basi karibu sana katika wiki inayokuja utapata nyingine safi kabisa na kali kama 20 hivi, alafu tutakuwa tumemaliza game. Siongee sana DJM, namba zangu za simu ni 0678 095 458. Karibu katika episodi 21, karibu sana. Wewe tu.